One, two. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba, kwa maana Mungu anasema kwa maandiko yake, Waibrania 9 mstari wake ni wa 27. Mungu anasema kwa maana imewekewa kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa akabili hukumu. Mungu anasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya mwanadamu kufa anakabili hukumu. Mpendwa, kila kitu unafaa uelewe ni kwamba wewe na mimi tumewekewa siku ya kufa, na mahali unasimama sasa ni mahali pa utelezi. Umewekewa kufa kwa Ibrania 9 mstari wa 27. Mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa akabili hukumu. Mahali unasimama sasa kiroho, umesimama mahali kwa utelezi. Wakati wowote, saa yoyote, muda wowote unateleza. Kitabu cha Zaburi 73 mstari wa 18. Hakika Zaburi 73 mstari wa 18, hakika umewaweka mahali pa utelezi, hakika umewaweka mahali pa utelezi, unawaangusha chini kwa uharibifu. Mungu anasema mimi na wewe tutakufa siku moja, tumewekewa. Alafu Zaburi 73 mstari wa 18 inasema hakika Mungu ametuweka mahali kwa utelezi, mahali kwa utelezi. Wakati wowote, saa yoyote unateleza. Unaelekea wapi? Ufunuo 21, Ufunuo 21:8. Lakini waoga, wasioamini, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kama utatubu, utateleza kwa ziwa la moto. Yesu alihubiri toba, usiteleze kwa hili ziwa la moto. Kuna watu wameteleza tayari, wamekufa. Kuna watu wamekufa tayari, wameteleza na wanateketea. Usio wewe. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu akisema tubuni. Yesu akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mwanadamu amekuwa kufa mara moja, na Mungu anasema umewekwa mahali pa utelezi. Wakati wote utateleza kwa ziwa la moto. Pendo, usingoje hiyo, usingoje kuteleza kwa ziwa la moto. Kiri dhambi zako, wachane nazo, amini damu ya Yesu Kristo, iamini damu ya Yesu Kristo. Umesimama, nimesimama mahali pa utelezi. Wakati wowote, saa yoyote tunateleza. Kama hatujatubu na kumwamini Kristo, unateleza ukiingia jehanamu.
Pa utelezi. Mungu anataka toba. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa uwe na uzima wa milele. Usibahatishe kwa hili. Mahali umesimama ni mahali kwa utelezi, wakati wowote unaondoka. Mungu anakupatia nafasi kabla hujateleza. Mungu anakupatia nafasi ya kutubu dhambi zako na kumwamini Kristo na kuoshwa na kuanza maisha masafi, na kuanza maisha masafi.